Na Simba si wanajiamini kwenye shiriki, waikusanye mvua ya Dar es Salaam, waichukue mvua ya Kigoma, waichukue mvua ya Mbeya, wailete hapa Arusha, waishushe.
Kama masuala na mimi nataka niongee kishabiki sasa kama tena.
Waoga. Majina anaitwa Godi Yanga, kiboko wa Madunduka. Moja, kwanza tumekuja kutafuta ushindi wa alama tatu. Si hatujaja kucheka na nyani. Kucheka na nyani unaweza ukavuna mabua. Sisi tumekuja kutafuta alama tatu, na wala kusitokee mwananchi yoyote wa Yanga Afrika akawa na wasiwasi na hali ya hewa. Sisi wana Yanga tunajua maisha yetu, tunajua uasilia wa maisha yetu. Haiwezekani mtu wa Yanga atoke alikotoka akalipa tiketi yake aje hapa kuiona Yanga Afrika aikose tikisa mvua. Jengo la Yanga liko makao makuu Jangwani, na uwanja wa Yanga unaotarajiwa kujengwa unajengwa kwenye eneo la Jangwani ambako kunasemekana kuna mafuriko nchi hii. Hakuna sehemu inajaa maji kuliko hiyo. Kwa hiyo wewe huwezi ukatuambia sisi tusicheze mpira kwa sababu ya manyunyu. Simba walichokifanya, wamekuja hapa wameleta uoga. Wameleta yaani tunasema ukolo. Wewe huwezi kuogopa kucheza mpira ambapo mvua imekata na uwanja tayari maji yalikuwa shatoka. Basi cheza hata kesho asubuhi. Wamekimbia nduki kali sana, waliogopa kucheza mpira hapa. Sisi hatuogopi. Leo tupo na tutacheza na dakika 90 Yanga ataondoka na alama tatu. Hatuelewi kwamba ratiba inatubana wala inatubanua. Ili mradi tu Yanga anacheza, watu wajiandae kupokea alama tatu katika kila mchezo. TFF tunajua mipango yao, bodi ya ligi tunajua mipango yao. Hatuogopi hata hili. Sio shida zetu. Sio shida zetu. Wewe wakikuuliza mvua kuhusu mvua, sawa? E bana wananchi, sote ni mashahidi na nyewe waandishi wa habari ni mashahidi. Simba kacheza na Al Masry Benjamin Mkapa. Yaani wakati wanacheza Bernard Morrison anapiga vyenga vile, wanateleza kwenye maji yale Benjamin Mkapa, hawakuona kama yale ni maji. Haikuwa mvua. Sisi hatuogopi. Inyeshe hata ya milioni hapa. Sio mvua ya 5,000, walete mvua ya milioni. Na Simba si wanajiamini kwenye shiriki. Waikusanye mvua ya Dar es Salaam, waichukue mvua ya Kigoma, waichukue mvua ya Mbeya, wailete hapa Arusha, waishushe. Wananchi tunacheza na huyu TRA atakufa. Hawa ndo watu kamkumbe duniani.
Take five kwanza.
Njoo kwanza.
Yes, basi tulia basi.
Njoo, wewe si ndo kamkumbe kamkumbe.
Tulia basi. Kwanza mimi ni mwanasoka. Sawa. Napenda mpira sana. Anayesema kwamba tumekimbia, huyo hajui mpira. Simba hana uwezo wa kukimbia. Anayepanga ligi ni nani?
Sasa anayepanga ligi.
Nakuuliza, ngoja, tulia babu, si umeongea.
Anayepanga ligi, bodi ya ligi. Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Ni bodi ya ligi. Anayeahirisha mechi ni nani?
Bodi ya ligi.
Sasa utasemaje kwamba Simba kakimbia?
Kwani mwenyekiti wa bodi ya ligi nani?
Sasa naongea na mwandishi wa habari au naongea na nani?
Anayeahirisha bodi ya ligi? Mwenyekiti wa bodi ya ligi nani? Au mjui?
Sasa naongea na mwandishi wa habari, babu, wewe si umeongea umemaliza.
Sisi tunaulizana, mwenyekiti wa bodi ya ligi nani?
Sasa tulia nijibiwe na hapa.
Umejibiwa?
Nataka nijibiwe na huyu aliyeniuliza, mwandishi wa habari au mpe maiki babu huyu anijibu.
Anaye hata majibu maswali unaouliza nimekujibu mimi.
Mpe maiki kwanza aniulize maswali kwa sababu mwandishi wa habari ndiye aliyeniuliza maswali.
Mwenye haya. Sawa. Sawa, nakuuliza mimi sasa. Mimi ndio nimeuvaa uandishi leo. Simba mmecheza tarehe 1 na Yanga. Kutokea tarehe 1 mpaka leo nyinyi, kutokea tarehe 1 mpaka leo nyie mmecheza mechi moja, wenzenu wamecheza mechi 4.
Tuache mambo ya mechi iliyopita, tuongelee mechi ya Jumamosi iliyopita. Sasa wewe unataja mechi.
Wewe hujaiona timu yako mechi ya ngapi?
Sasa ni kosa la Simba? Ngoja, ni kosa la Simba, ni kosa la nani?
Kosa la mwenyekiti wa bodi ya ligi ambaye ni nani sasa?
Sasa wewe unamlaumu Simba kwamba kakimbia.
Ambaye ni Simba.
Unasemaje Simba kakimbia?
Ni Simba.
Yes, ndio anakuahirishia Mwenyekiti wako.
Na kwa nani? Kwa mimi ndio naomba kuahirishiwa? Na nani?
Ili upumzike. Watu una
Maneno ya kishabiki hayo. Maneno ya kishabiki.
Sisi tutawapelekea moto. Mbona sisi tunacheza kwenye mvua?
Hebu tuendee kisoka. Tusiongee kishabiki. Huwa mimi nawapenda kuongea mpira. Sawa, siongee mambo ya kishabiki.
Wewe mechi ya Al Masry na Simba ilikuwa.
Ngoja kwanza. Hebu twende taratibu. Twende taratibu. Sawa. Sisi tunataka niongee kisoka. Sawa. Sitaki mambo ya kishabiki. Sawa.
Simba katoza kwenye mvua na Al Masry wewe wapi?
Babu, Sasa kama masuala na mimi nataka niongee kishabiki. Sasa kama tena
Waoga.
Eti kijana mmoja nimemsikia pale anasema kwamba sisi tunamtaka Pacome lakini wana Simba hatuna la kumchukua Pacome. Naamini na namwambia kabisa pale alichokiongea sio ukweli. Sisi Simba tuna uwezo wa kumchukua Pacome endapo bodi ikitulia vizuri na yoyote yule, tuna uwezo wa kumchukua na popote alipo na tunachinjia mbali.
Kumbuka ameongea shabiki wa Simba.
Mimi ni shabiki wa Simba ndio.
Oya mwanangu wewe.
Shabiki wa Simba lakini kavalishwa yule, kavalishwa jezi. Kavalishwa jezi ya Simba.
Wanasema shabiki mandazi. Shabiki mandazi tukamshabikie mama yetu. Si ndio? Ndio shabiki mkubwa sana mama yetu, si ndio? Sasa kwa muda huu watu wanachinjwa.
Sasa sisi ndo wana Msimbazi kama nilivyokuambia. Sisi tuna pesa kumchukua mchezaji yoyote popote pale alipo. Huo ndio ukweli. Watu wasivalishwe jezi za Simba kuja kuharibia watu wa Simba, hapana. Mtu wa Yanga anavalishwa jezi ya Simba ili aje aongee kwamba oh, sisi wanamtaka si mtu fulani lakini tumeshindwa kumchukua. Hiyo blaza sahau kabisa. Sisi watu wa Simba tunachinjia huko.